Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. OSTV Tanzania.
Tarehe 16 leo ya mwezi wa tano. Habari mtazamaji wa OSTV, karibu katika OSTV magazeti na kusomea vichwa vya habari katika magazeti ya leo, na nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika kuna changamoto kuishi na korona, wataalamu ni maoni wakati wa kujadili maisha wakati na baada ya korona, wasema utafiti wa kina unahitajika kufanywa kwanza, wataja aina ya watu wasiotakiwa kujifukiza. Ni habari utakayosoma katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 katika gazeti la Mwananchi. Serikali yatenga shilingi trilioni 10 kulipa madeni, utasoma katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi. Watuhumiwa 13 wa ulanguzi wa sukari kortini huko Moshi ni katika ukurasa wa 3. Lakini katika ukurasa wa pili pia utasoma wabunge Chadema warejea bungeni wabanwa, ni habari utakayosoma katika ukurasa wa pili katika gazeti la Mwananchi. Nikihamia gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika watu 7 wafa maji, 4 wa familia moja, utasoma katika ukurasa wa 3. Wabunge Chadema watinga bungeni, spika asema hawakufukuzwa, walitakiwa warudishe fedha walizochukua, utasoma katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Watanzania 246 waliokwama India warejea, wagonjwa 42 wa korona walazwa vituo vitatu, utasoma katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Gazeti Uhuru utasoma hapa Angeline Mabula, naibu waziri mchapakazi, mama mpenda mapishi ya wali, katika ukurasa wa pili utasoma historia yake naibu waziri huyu Angeline Mabula. Lakini vile vile utasoma hapa TAKUKURU ya mulika tuhuma upigaji bilioni 1 JPM Afcon. Lakini Saida Msuya cherehani zawadi ya harusi yamwezesha kutoa ajira 19 katika gazeti Uhuru. Likigeukia gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele limeandika wabunge Chadema wampiga chenga Spika Ndugai, wamaliza karantini ya siku 14, warudi bungeni kwa kishindo. TAKUKURU ya kunjua makucha ya wahoji vigogo wa vyama 6 vya ushirika ya waonya wanaosaka ubunge kwa kutoa rushwa. Utasoma katika ukurasa wa 5 gazeti la Tanzania Daima. Waziri badilini changamoto kuwa fursa, ni kauli ya waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mahakama Kuu yasema Nchimbi anadhaminika, katika ukurasa wa pili gazeti hili la Tanzania Daima. Dhahabu ya paa katika soko la dunia, vile vile utasoma kupitia ukurasa wa pili. Korona ya wakimbiza wagonjwa wa kliniki ya moyo, utasoma katika gazeti la Tanzania Daima. Nikisoma kupitia gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wake wa mbele kabisa limeandika Dr. Shein aridhishwa mwitikio kukabili korona, wawakilishi waidhinisha bilioni 23 Wizara ya Katiba. Utasoma habari hiyo. Anayedaiwa kumbaka mtoto wake arejeshwa lumande. Ni habari ambayo imeandikwa kupitia gazeti la Zanzibar Leo. Nikikusomea habari za michezo katika magazeti ya michezo nilionayo, gazeti Bingwa lenyewe limeandika wakali 6 njia nyeupe Yanga, utasoma hapo habari hiyo katika gazeti la Mwanaspoti. Hivi ndivyo Simba wanavyosuka ukuta, utasoma. Wavivu Msimbazi kazi wanayo, ni habari pia iliyoko katika gazeti la Bingwa asubuhi ya leo. Na mtazamaji, na haya ni kwa ufupi tu katika mengi ambayo yameandikwa katika magazeti ya leo. Ukinunua nakala mojawapo ya gazeti utasoma kwa undani zaidi. Asante kwa kutazama OSTV. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka.
Asante kwa kutazama OSTV.